Yesu
On the day that death surrendered to the mighty cross of Jesus Christ, the earth would shake beneath the weight
au Christ, Kristo. Nimesikia hapa wakati tunaimba,
darkened sky.
tumezungumza mengi kuhusu hawa watu, kuhusu Yesu ambaye ndio Kristo, na maneno niliyosikia ni kumpenda,
On his a crown of sorrow
kumkubali,
for a king whose weakness was
kumfuata,
no word he spoke,
kumtii.
his love was shown.
Haya yote maneno yanakuja tu hapa: kumpenda Kristo,
The cross
kumkubali Kristo, kumfuata Kristo, kumtii Kristo. Lakini huyu Kristo ni nani
has set me free.
ambaye wewe unamtii? Tumeambiwa kwamba lazima iwepo oda, lazima iwepo oda ili kutii. Inapotoka oda unatii oda, lakini tunamtii Kristo kwa kumpenda, kwa kumkubali, kwa kumfuata. Kwa mfano sasa hivi ukaambiwa ukaniambia unamfuata Yesu, ukaniambia tu hivyo, wewe unamfuata Yesu, alafu nikakuuliza unamfuataje, utaniambia nini? Unamfuata Yesu, unamfuataje? Unampenda Yesu, unampendaje? Nionyeshe tu unavyompenda Yesu. Show me. Kwenye kumpenda Yesu utaishia kuja hapa, utamwambia Shama unani apige hapo worship, afuulie, utoe makamasi. Utasema unampenda Yesu. Is it true? Kweli Yesu tunampenda kwa kulia lia hapa? Kumfuata Yesu. Wewe unamfuata Yesu, lakini mtu unayemfuata lazima umuone. Au unaweza kumfuata mtu usiyemuona? Utamfuataje kwa mfano? Yaani unaambia mtu nifuate, alafu ghafla amepotea, utafanyaje? Ha? Uwezi, utamfuata wapi? Kuna maneno wanasema mfuasi wa Yesu. Unaposema mfuasi wa Kristo, maana yake nini? Maana yake unamfuata, si ndio? Unamfuataje? Unamfuata maana yake unaangalia na footprint zake, hata kama amepotea kwenye kuonekana, lakini unaangalia footprint zake, unasema atakuwa amekanyaga hapa. Kwa hiyo na wewe unapita mle mle. Wewe una footprint za Yesu ni zipi? Hizi footprint za Yesu ni zipi? How utamfuataje? Unasema tu unampenda, unampendaje? How? Kivipi yani kwa mfano? Kivipi kwa mfano unampenda? Unamtii kivipi? Ni lini amewahi kuja kwako akakuambia kitu ukamtii? Unajua nimemkubali yeye kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, maisha yangu. Kivipi? How? Unajua
On the
dini
he comes in glory
na Kristo
reveal the fullness of
ni vitu viwili tofauti. Tena nikiongelea dini, naomba niwe very specific. Ukristo na Kristo ni vitu viwili tofauti kabisa, havipo pamoja. Havipo pamoja. Tofauti. Tofauti. Nikasema wakati fulani hata neno, nikasema Kuna neno la Mungu, lakini kuna neno la Kristo. Vyote ni vitu viwili tofauti. Vyote haviko pamoja, lakini vyote ni neno. Vyote ni neno, lakini ili moja neno la Mungu, ili moja neno la Kristo. Na yote yapo kwenye kitabu kimoja, na yote source yake ni moja. Yote haya maneno yote anayasema Mungu. Yote. Kwa hiyo Ukristo na Kristo ni vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti. Ukristo ni system ya kibinadamu ya kumtafuta Mungu. System ya kibinadamu ya kumtafuta Mungu inaitwa Ukristo. Alafu Kristo ni system ya Mungu kumpokea binadamu. Kristo ni person. Nikisema person, person. Eh? Nisemeje Kiswahili? Yaani tutaiongea huko mbele. Yaani Ukristo kwa hiyo ni group, lakini Kristo ni mtu. Ukristo ni group, watu waliojitengenezea taratibu zao wakati wakisema sisi ni Wakristo. Alafu ndani yake kuna taratibu nyingi. Wangapi leo walikuwa wanaangalia Chomoza? Nilizungumza kitu fulani, alafu yule mtangazaji akasema kwamba pastor unatuchanganya kwa sababu sisi Wakristo. Unasikia maneno aliyotumia? Sisi Wakristo tunajua kwamba tutakufa. Alafu akaenda mbali zaidi akasema kwa mujibu wa maandiko. Kwa mujibu wa nini? Wa maandiko. Lakini mimi nikamwambia no, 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 no. Hiyo kwamba Wakristo lazima mtakufa haiwezi kuwa kwa mujibu wa maandiko. Kwa sababu maandiko hayasemi utakufa. Maandiko yanasema utaishi. Kwa hiyo akasema sisi Wakristo tunajua. Sikiliza maneno aliyotumia. Sisi Wakristo tunajua lazima tutakufa. Sasa wewe umejua kutokea wapi? Anasema maandiko yanavyosema. Nikamwambia hapana, maandiko hayajawahi kusema hivyo. Maandiko yanasema Mkristo, mtu yote ambaye ni wa Kristo anaishi milele. Sasa wewe ya kwamba lazima wewe kwamba lazima utakufa, sijui umeitoa wapi? Hello? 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 Lazima utakufa, wewe umeitoa wapi? Wangapi wanaamini kwamba yeye ni Mkristo na lazima atakufa? Usiogope wewe, sema moyo wako. Huyo hapa namba moja. Kufa. Ndio maana nasema kwamba kuna neno la Mungu lakini kuna neno la Kristo. Haya ni maneno mawili tofauti, lakini yote yanatoka kwa Mungu. Yote yanazungumzwa, yameandikwa humu kwenye Bible, lakini moja ni neno la Kristo, moja ni neno la Mungu. Nitatoa mfano mmoja mdogo. Kwenye neno la Mungu kuna mahala inasema usi muache mchawi akafanya nini? Mchawi akafanya nini? Aishi. Haya maneno yapo kwenye Biblia, hayapo? Manake ukisema kwamba usimwache mchawi aishi, manake afanye nini? Afe. Sawa? Hili ni neno la nani? Neno la Mungu na halipingiki.
Lakini kwa mchawi huyo huyo mmoja, huyo huyo mmoja, anapokuja Kristo anasemaje?
He comes fullness of his reign.
Mchawi, sizungumzi kwamba amebadilika. Mchawi, Kristo anasemaje? Yohana 10 mstari wa kwanza anasemaje? Soma kuanzia hapo.
Yohana 10 mstari wa kwanza nitasoma. Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
Aha. Huyu ni mwivi tena ni Endelea.
Mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Endelea.
5. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Mstari wa 7, endelea. Mlango, kila wakati anasema mlango. Endelea.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wote walionitangulia
That death surrendered
ni nani?
Wevi na wanyang'anyi.
Wanyang'anyi.
of Jesus Christ, the earth
Wote walionitangulia ni wevi.
Na wanyang'anyi.
Waliomtangulia kwenye nini?
of dark.
Umeshawahi kuwaza? Waliomtangulia kwenye nini? Mimi ndo nimefika. Ngoja uone. Mimi ndo nimefika. Amen. Si ndo naingia? Ha? Alafu nasema, halo, wote walionitangulia ni wasaidizi wangu. Walionitangulia kwenye nini? Ha? Kwenye kazi hii ninayoifanya, kwamba mimi nimekuja, nimeingia, lakini wote waliokuja mbele yangu, waliokuja mbele kabla ya mimi ni wasaidizi wangu. Au naweza nikawapa sifa hiyo hiyo. Wote walionitangulia kuja ni wevi na wanyang'anyi. Walionitangulia kufanya nini? Kuingia kwenye kazi ninayoifanya. Kwa hiyo Yesu anapozungumza wote waliotangulia, anamaanisha kwamba wale wote waliokuja katika line ya Mungu. Halo? Wale wote waliokuja katika line ya Mungu ni wevi na nini?
Na wanyang'anyi.
Na wanyang'anyi. Endelea kusoma.
Lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Hapo hapo. Hivi unasikia maneno ya Kristo? Ni tofauti na maneno ya Mungu. Mungu amesema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Lakini Kristo anasema mwivi haji ila achinje na kuharibu. Anazungumza habari gani? Habari ya mtu ambaye anazungumza habari ya mtu afe. Halo, ili ufe unafanywaje? Naongea. Halo, ili ufe unafanyaje?
Nachinjwa.
Unachinjwa. Kwa hiyo anaposema usimwache mwanamke mchawi akaishi, manake nini? Afanye nini?
Achinjwe.
Hii ni sawasawa na kusema neno hili pia, usimwache mwanamke mzinzi. Mwanamke mzinzi afanye nini? Aishi. Manake afanye nini?
Afe.
Afe. Torati inasema hivyo. Mwanamke mzinzi afanye nini?
Afe.
Afe. Mwanamke mzinzi afe. Kwa hiyo wale wote waliotangulia walivyozungumza kwamba usimwache mwanamke mzinzi akaishi, manake ni wevi, ni wevi, ni wevi Lakini walizungumza maneno gani?
na wanyang'anyi.
Walizungumza maneno ya Mungu. Yaani hawakuzungumza maneno ya shetani. Maana wengi mmesikia kwamba hapo wanasema walionitangulia wote ni wevi na wanyang'anyi, kwa hiyo tunasema ni shetani. Shetani hakuwahi kuwa. Hakuwahi kuwa Hadi Yohana Mbatizaji, yes. Shetani hakuwahi kuwa mwivi na mnyang'anyi. Waliokuwa wevi na wanyang'anyi ni watumishi wa Mungu mwenyewe, ni wevi na wanyang'anyi. Kwa nini? Kwa sababu ni wachinjaji.
Wauaji wanawaza kufa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema. Kwa hiyo kuna neno la Mungu ambalo linawaza kufa, lakini kuna neno lingine linaitwa neno la Kristo linawaza kuishi. Bali mimi nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele.
Tele.
Haya ni maneno mawili tofauti, huwezi kuyachanganya, na yote yapo kwenye Bible. Ndio maana kanisa leo linakwama, halijui neno gani litumie wapi. Neno la mauti analiweka kwenye uzima, neno la uzima anaweka kwenye mauti. Ni vitu viwili tofauti, ni ministry mbili tofauti. Ndio maana anasema kwenye Yohana, hebu soma, rudi hapo nyuma kwenye Yohana 1. Yohana 1, soma mstari wa 17.
17 imeandikwa, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa.
Halo? Ngoja. Usimwache mwanamke mzinzi akafanya nini? Akaishi. Usimwache mwanamke mchawi akafanya nini?
Aishi.
Akaishi. Hayo maneno yanapatikana kwenye kitabu gani? Torati.
Torati.
Torati. Amen.
Torati
Torati. Sasa Torati, hii Torati sio ya Mungu hii. Sio ya Mungu hii.
ni ya Mungu.
Sasa tuseme sasa Torati ilikujaje kwa mkono wa nani?
Ilitolewa kwa mkono wa Musa.
Musa. Torati ilikuja kwa mkono wa nani?
Wa Musa.
Wa Musa. Ambayo ndio inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi, ndio inayosema usimwache mwanamke mzinzi akaishi, apigwe mawe mpaka afe. Hayo ni maneno ya nani?
Ya Musa.
Maneno ya nani?
Ya Musa.
Ambaye Musa yeye atakuwa ni nani?
Ni Torati.
Mwivi na mnyang'anyi.
Mnyang'anyi.
Ndio maana Yesu anasema wale wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Waliomtangulia ni kina nani? Kina Musa na timu yake yote. Anasema ni wevi na wanyang'anyi. Wevi kuwa mwizi, Mungu anapozungumza hapo sio tusi kwake, ni kitendo. Kwa nini? Kwa sababu kwa kawaida hamna mtu ambaye anakubali kutoa maisha. Halo? Kwa hali ya kawaida tu huwezi kwenda kwa mtu kumwambia Peter, nipe maisha yako afu ukayatoa tu. Haiwezekani. Ili nimchukulie maisha yake Peter, lazima nimuibie. Lazima nichukue pasipo yeye kukubali. Sasa Moses huduma yake ilikuwa ni huduma ambayo inakuja kukuchukulia maisha bila wewe kukubali. Yaani utake usitake anachukua. Anakuchinja, unakwenda kabisa kabisa kabisa. Lakini ni neno la Mungu. Neno la Mungu kabisa kabisa, na limeandikwa humo. Is the word of God, lakini sio neno la Kristo. Ndio maana Wakorinto analizungumzia hilo. Nenda kwa Wakorinto wa pili. Soma 3 kuanzia hiyo 1 twende chini.
Nitasoma. Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe? Au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikaribu, iliyoandikwa si kwa wino.
Hello? Mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu. Endelea.
Iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe.
Hello? Hello? Si katika vibao Ni vitu gani viliandikwa katika vibao vya mawe?
vya mawe. Torati.
Torati. Endelea.
Ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Endelea.
Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Naye ndiye aliyetosheleza kwa kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko, bali wa Roho.
sio wa andiko,
Kwa maana andiko huua, bali Roho huisha.
Hello. Huyu mtu anaongea vitu viwili. Kuna kimoja anakiita andiko, afu kuna kimoja anakiita roho. Lakini vyote ni maneno ya Mungu. Sijui kama mmenielewa ninachosema. Moja ni andiko, moja ni roho. Lakini vyote ni maneno ya Mungu. Endelea kusoma.
Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa.
Ngoja kwanza. Haya ni maneno ya Mungu ambayo Mungu kwenye kitabu chake ameita huduma ya
mauti.
Huduma ya nini?
Ya mauti.
Huduma ya mauti iliyoandikwa
na kuchorwa.
Nachukulia hii ni mawe. Musa wakati anashuka nayo si ilikuwa kitu kama hichi? Anasema ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe, ikiwa huduma ya mauti, ministration of death. Lakini jamani, sio neno la Mungu. Sio neno la Mungu. Ni neno la Mungu, lakini limeitwa huduma ya mauti. Limeitwa huduma ya mauti. Sio ministration of life, it's ministration of death. Hebu imagine, niliwahi kusema hichi na kisema leo. Naomba Apostle Oscar tutengeneze kibao. Kibao kimoja kikubwa kabisa tuweke hapo mbele. Alafu tuandike pale juu huduma ya mauti. Sawa? Alafu kesho Jumapili watu wakija wote wakute kile kibao pale. Na kuhakikishia kitu kimoja, nusu ya watu watakao kuja hawataingia humu ndani. Hawataingia nusu. Kwa sababu tu watakachokisoma pale huduma ya mauti imeandikwa wazi wazi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu anayetaka kwenda kwenye huduma ambayo akiingia atakufa. Si ndio? Lakini leo hii maneno ya Mungu yamesema waziwazi hii ni huduma ya mauti, lakini watu ndio wanaoipenda kuliko kitu kingine. Ninapozungumza huduma ya mauti naongea Torati kama ilivyo. Naongea Torati kama ilivyo, yani hii ni Torati kama ilivyo. Endelea kusoma.
Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu.
Sasa pastor, unaandika pale huduma ya mauti, chini yako unamalizia unaandika huduma ya adhabu, ndio kibao. Alafu ukianzia hapo unaweza ukaona aibu kwa sababu wameshafika mlangoni wakaingia. Anzia kule barabarani, huduma ya mauti, huduma ya adhabu, karibuni sana. Hivi nini kitatokea? Hakuna mtu atakayekuja. Lakini leo kwenye Bible ndivyo ilivyoandikwa, huduma ya mauti, huduma ya adhabu, lakini watu ndio wanaipenda. Nyinyi mna akili kweli? Eti ha? Kuna tofauti kubwa kati ya neno la Mungu na neno la Kristo. Neno la Mungu andiko, neno la Kristo ni roho.
The earth would shake beneath the weight of darkened sky.
Neno la Mungu andiko, neno la Kristo ni roho. Neno la Mungu mauti, neno la Kristo uzima. Neno la Mungu giza, neno la Kristo jibu mwenyewe nuru. Neno la Mungu sheria, neno la Kristo, neno la Kristo neema. Neno la Mungu sema we mwenyewe sasa. Fiki, si ndio hii tumeitaja hapa sheria tayari. Hivi umeona vitu vinavyoenda? Neno la Mungu ni andiko, halibadiliki. Liko hivyo, ni msumeno umenyoka hivyo. Lakini neno la Kristo ni roho. Yenyewe likija linaangalia accordingly. Hii kitu imekaaje kaje? Sio kama unanielewa vizuri. Yaani hii kitu imekaaje kaje? Mwanamke huyu ameletwa ni mzinzi, anatakiwa apigwe mawe. Anatakiwa apigwe mawe kweli? Hapana bwana. Mimi nimekuja awe na uzima kisha nao tena. Anakuwa mzima. Hello? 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 Sijui kama mnanielewa ninachosema. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo mtu asikubabaishe sana na hilo ni neno la Mungu limeandikwa. No, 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 no. Tulikuwa na debate moja na mtu mmoja juzi, Apostle, kwenye ni jana au juzi kwenye group, alikuwa anazungumzia nini? Biblia. Si ndio? Ilikuwa jana. Akawa anazungumzia Biblia. Wengi hatujui sana Biblia ni kitu gani. Hello? Wengi hatujui Biblia ni kitu gani. Tuna mawazo kwamba Biblia ni kitabu fulani ambacho Mungu alikaaga siku moja, alafu akaviandika kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, alafu akamaliza akasema hili ndilo neno la Mungu. Ndio mawazo tulionayo. Lakini kuna ukweli gani kwenye hicho unachokiwaza? Kuna ukweli gani? Sio kweli. Haijawahi kuwa hivyo. Biblia ni kazi ya watu tu, walikaa chini wakaiandika, wakaikusanya hivi ilivyo. Ni kazi ya watu, ni maandiko ya Mungu yaliandikwa na watumishi mbalimbali, lakini waliokikusanya ni watu tu. Watu kabisa. Tena ni serikali iliamua tu kusema bwana, vitabu vimekuwa vingi mno, hebu tuchague. Likatengenezwa jopo la watu wakakaa chini wakaamua kuchagua vitabu hivyo 60 kitu ulivyoviona. Basi. Lakini sio kweli kwamba vitabu viko 60 na kitu tu. Vitabu viko thousands, maelfu. Vimeongea neno la Mungu. Sasa ni vitabu vingapi uvijui? Kitabu, mimi nina Bible moja ninayo pale nyumbani. Nina Bible moja pale nyumbani, kitabu cha Danieli. Humu kimeishia chapter ngapi? 12. Mimi ninacho kitabu Bible nyumbani. Kitabu cha Danieli kinaishia chapter 14. Kuna mwingine akasema kwamba Wakorinto yupo watatu. Iko barua nyingine ya Wakorinto watatu ipo. Kuna kitabu kinaitwa Makabayo. Wewe umewahi kukiona humu? Petro watatu umesha kukiona? Hujakiona humu. Kwa nini? Kwa sababu wale watu waliamua vitabu vyao wanavyoviona wao wanavitaka.
Kuna Judith. Kuna Judith.
Judith, kuna Joshua bin Sira. Wewe ushawahi kukiona? Nenda kakisome, utachoka, yani utakaa chini. Yani utatulia. Yani ukikisoma kile kitabu cha Joshua bin Sira utatulia. Iko Injili ya Mary. Yeah. Ni mmekwama tu kwenye Yohana, Luka, Mathayo, sijui nani. Acheni utoto. Acheni utoto. Eti imeandikwa wapi hiyo kwenye Biblia? Hiyo inaonekana kwenye Biblia. Wewe nani amekwambia Biblia ndio maneno ya Mungu? Umetoa wapi? Alafu nikupe siri sasa. Pia Biblia hiyo ambayo unaiona wewe ni vitabu vya Mungu ambavyo unatakiwa uvisome, uviamini peke yake. Kuna mtu mmoja, vitabu vingine, kuna mtu mmoja tu alikuwa amekaa mahala hapo anawaza waza tu akasema ngoja nimwandikie rafiki yangu Filemoni. Akakaa tu akaandika, kwako Filemoni, nimekumisi kweli. Mtu tu anaandika hayo maneno. Anaitwa Paulo, alimwandikia tu Filemoni. Filemoni, kwa ukweli na wasalimu, nawapenda jamaa. Hakuwa na maana uje uisome huko kama Biblia. Hakuwa na maana hiyo. Msalimie na mpenzi Gayo. Mwambie nimemisi. Alafu anasema mniandalie chumba. Hivi karibuni nitakuja. Hivi why don't you think? Neno la Mungu ni andiko, halibadiliki. Liko hivyo, ni msumeno umenyoka hivyo. Lakini neno la Kristo ni roho. Yenyewe likija linaangalia accordingly. Hii kitu imekaaje kaje? Oh, hello. Sijui kama mnanielewa ninachosema. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo mtu asikubabaishe sana na hilo ni neno la Mungu limeandikwa. No, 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 no. Wengi hatujui sana Biblia ni kitu gani. Hello? Wengi hatujui Biblia ni kitu gani. Tuna mawazo kwamba Biblia ni kitabu fulani ambacho Mungu alikaaga siku moja, alafu akaviandika kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, alafu akamaliza akasema hili ndilo neno la Mungu. Ndio mawazo tulionayo. Lakini kuna ukweli gani kwenye hicho unachokiwaza? Lakini waliokikusanya ni watu tu. Watu kabisa. Tena ni serikali iliamua tu kusema bwana, vitabu vimekuwa vingi mno, hebu tuchague. Likatengenezwa jopo la watu wakakaa chini wakaamua kuchagua vitabu hivyo 60 kitu ulivyoviona. Basi. Lakini sio kweli kwamba vitabu viko 60 na kitu tu. Vitabu viko thousands, maelfu. Vimeongea neno la Mungu. Sasa ni vitabu vingapi uvijui? Iko barua nyingine ya Wakorinto watatu ipo. Kuna kitabu kinaitwa Makabayo. Wewe umewahi kukiona huko? Petro watatu umesha kukiona? Hujakiona humu. Kwa nini? Kwa sababu wale watu waliamua vitabu vyao wanavyoviona wao wanavitaka. Iko Injili ya Mary. Yeah. Nyie mmekwama tu kwenye Yohana, Luka, Mathayo, sijui nani. Acheni utoto. Acheni utoto. Eti imeandikwa wapi hiyo kwenye Biblia? Hiyo inaonekana kwenye Biblia. Wewe nani amekwambia Biblia ndio maneno ya Mungu? Umetoa wapi? Alafu nikupe siri sasa. Pia Biblia hiyo ambayo unaiona wewe ni vitabu vya Mungu ambavyo unatakiwa uvisome, uviamini peke yake. Kuna mtu mmoja, vitabu vingine, kuna mtu mmoja tu alikuwa amekaa mahala hapo anawaza waza tu akasema ngoja nimwandikie rafiki yangu Filemoni. Akakaa tu akaandika, kwako Filemoni, nimekumisi kweli. Mtu tu anaandika hayo maneno. Anaitwa Paulo, alimwandikia tu Filemoni. Filemoni, kwa ukweli na wasalimu, nawapenda jamaa. Hakuwa na maana uje uisome huko kama Biblia. Hakuwa na maana hiyo. Msalimie na mpenzi Gayo. Mwambie nimemisi. Alafu anasema mniandalie chumba. Hivi karibuni nitakuja. Hivi why don't you think? Kwa nini ukwame kwenye maneno hayo? Kwa nini hayo maneno ya kulimit, yani ya kufanya wewe ndio umeishia hapo? Kwenye maneno ya barua mtu alikuwa anamwandikia kwa watakatifu walioko Korinto. Au asemi hivyo? Barua anaandika ya kawaida. Anaongea yale maneno. Sawa, tumekwama kwenye hayo. Hivi haya maneno leo tunayozungumza sisi yenyewe hayafai kuandikwa? Hayafai kuandikwa. Mbona sijamuona hata mmoja akikaa hapa sema mimi nataka niandike maneno ya Pastor Caesar? Kwa nini? Au hatujasoma hapa sasa hivi tumesema kwamba sisi ni barua iliyokatibiwa. Sisi wenyewe ni barua. Sisi ni maneno. Sisi ni maneno. Maneno haya ninayosema ni roho, ni uzima. Hii maneno ninayosema hapa sasa hivi ni scripture. We koti unavyokoti is a scripture. Ni maandiko. Ninapozungumza hivi ni maandiko. Kwa nini? Kwa sababu sio mimi najitosheleza mwenyewe katika huduma hii ya Agano Jipya, bali ni yeye aliyonitosheleza mimi kuwa mhudumu wa Agano Jipya. Nikizungumza maneno ni scripture. Tusikwame, tusikwame, tusikwame na maneno yaliyoko humu. Tusikwame. Kuna siku nilishawahi kusema hii haina tofauti na Daily News. Pastor nakufuru. Sikufuri, nakwambia ukweli. Daily News yameandika habari za Magufuli na humu napo wameandika habari za Yesu. Na zingine wameandika tu za wengine za kina Gayo. Mtu yoyote asipunguze neno wala kuongeza neno katika kitabu cha unabii huu.
Kwa hiyo amechukulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mtu asipunguze neno. Hapana, kitabu kimoja tu umeambiwa usipunguze wala usiongeze. Ufunuo wa Yohana, don't touch it. Kwa sababu kilikuwa ni kitabu peke yake, kimekaa peke yake, Ufunuo wa Yohana. Wakati huo kilikuwa hakijaingizwa kuwa kwenye hicho kitabu. Ndio Yesu anasema mtu yoyote akipunguza neno au kuongeza kwenye unabii wa kitabu hichi, basi naye atapunguziwa huko. Azungumzi Bible, wakati huo Bible hata haipo, hamna mtu anaijua. Yesu alikuwa akiingia hekaluni anasema akakabidhiwa chuo cha Nabii Isaya. Kwa nini? Kwa sababu kilikuwa peke yake, a scroll of the book. Analetewa cha Nabii Isaya peke yake anasoma. Wakina Luka wakati huo hawapo, wakina Mathayo hawajaandikwa, wakina Yohana hawapo, hakuna vitu kama hivyo, havijawahi kujulikana. Akiingia mahala kusoma analetewa Yeremia, inakuja yenyewe, Yeremia yenyewe inakuja, inakaa pale mezani, Yeremia. Anasoma Yeremia. Ikimaliza inarudishwa Yeremia huu kwenye kabati. Hawaiti Biblia, anasema hebu niletee kitabu cha Makabayo. Hawasemi hamna Biblia. Biblia manake ni hata lugha yenyewe ni Kiitaliano, anasema biblio ni mkusanyiko wa vitabu. Sasa tusikwame, oh, hili neno la Mungu. Nani amekwambia? Yako maneno billions and billions yamezungumzwa na Mungu na hayapo humu. Wewe unayajua? Unakaga kuhukumu watu kwa mujibu wa hicho kitabu kidogo ambacho walikaa watu wenye mawazo yao wanayokijua wao, wakaamua kuyaona haya ndio yakae hayo hayo, na wewe ukaamua kutumia hayo hayo, kumnyoshea kidole kila mtu, kumhukumu kila mtu, yani kila kitu unachotaka ukifanya unataka ufanye kwenye mawazo finyu kabisa yaliyoko humu. Finyu kabisa. Unajua kitabu cha Biblia kile ndio mambo yote? Hakuna. Roho ndio mambo yote, sio hichi kitabu. Hakuna hiyo kitu. Roho, sikia, feel your heart. Fikia moyo wako unasema nini? Roho yule yule aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu ndio huyo huyo yuko ndani yako. Msikilize. Anaongea kwa nguvu kuliko hiyo Bible. Anaongea kwa nguvu kuliko hii Bible uliyokuwa unaiamini siku zote. Ndio maana mara fulani Yesu akasema, hebu nenda Yohana. Nenda kwa Yohana. Yohana 5.
Mstari wa ngapi?
Soma kuanzia mstari wa 39.
Yohana 5:39 imeandikwa, mwayachunguza maandiko. Mwayachunguza maandiko.
Mwayachunguza maandiko,
Kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake.
Halo. Endelea.
Na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Halo. Hivi unasikia ndio kanisa lililoko leo. Yaani wameng'ang'ana na hiyo Biblia. Yaani wameng'ang'ana nayo. Yesu aliwaonyaga Wayahudi ukawaambia, sikiliza, ni akili yenu pumbavu kabisa, wajinga kweli kweli. Kila wakati mko na maandiko tu mnafikiri humo ndipo kuna uzima. Alafu mimi mwenyewe mzima wenyewe mnaniacha, mnang'ang'ana na hayo maandiko. Yesu ni nani? Ukiambiwa leo umfuate, ni nani? Who's Jesus? Unafikiri Jesus na hayo maandiko? Sio hayo, alikataa siku nyingi. Mimi sio hayo maandiko. Mimi ni mimi. Mimi ni mimi. Mimi ni mimi. Yaani mimi ni mimi. Kristo anasema mimi ni mimi. Sio haya maandiko. Wayahudi walikataliwa, wakaambiwa humu sio mimi. Kwa sababu ukiendelea mbele anasema hapo kitu. Endelea.
40. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokee utukufu kwa wanadamu. Walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu.
Endelea.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye pekee hamuufati? Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki, ndiye Musa.
Huyo ambaye mnamuona ni Mungu ya msimwache mwanamke mchawi akaishi. Msimwache mwanamke mzizi akaishi. Huyo mnayemuona huyo mtakapofika huko ndio atakayewashtaki. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilipokuja hamkunitaka, mkataka msome maandiko. Mkataka kutafuta kwenye maandiko, mkafikiri humo ndani ya maandiko kuna uzima wa milele. Uzima wa milele haupo kwenye maandiko, uzima wa milele uko kwa Kristo. Achaneni na maandiko, ikiwezekana usisome tu. Pastor anatuambia tusisome Biblia. Kama inakuchanganya weka huko pembeni. Kama tumeambiwa hata mkono ukituchanganya tuukate itakuwa hiyo Biblia. Toa huko, weka huko. Achana na hii biashara. No. What matters ni uzima wa milele. Kinachomata ni uzima, sio kitu kingine. Who's Jesus? Yesu ni nani? Who's Jesus? Huh? Who's Jesus? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni nani? Ukiambiwa leo unamfuata Yesu, Yesu ni nani? Ukimwambia mtu akija akwambia hebu nionyeshe huyu Yesu. Wewe umeniambia sana habari za Yesu. Hebu nionyeshe huyu Yesu. Utamuonyesha kutokea wapi? Kama utaanza kukimbiliana na Biblia. Ngoja nikuonyeshe Yesu yumo humu. Njoo, njoo nikuonyeshe. Utaanza kufungua. Basi kwenye Wakorinto inasema hivi. Yeye ametaka umuonyeshe Yesu. Usimuonyeshe Wakorinto. Wakorinto ilikuwa ni barua ya Paulo anawaandikia Wakorinto, sio Yesu. Bas. Show me Jesus. Show me Jesus. Who is Jesus? Huyu Yesu anayesema mimi ndio huo ufufuo na uzima. Ni nani huyu? Nampataje huyu ambaye anasema mimi ndio huo? Maana Martha ameng'ang'ana, Martha bwana. Martha ameng'ang'ana. Najua mimi Bwana Yesu wewe usianze kuniongelea mascripture mengi. Mimi hayo nimeyasoma. Najua kabisa siku ya mwisho atafufuka. Wewe sasa utaniambia nini? Kwa hiyo nimeamua tu nisubiri tu. After all najua ashaoza nini. Kwa hiyo nimeamua tu kusubiri. Hapo sikiliza Yesu alichojibu. Sikiliza Yesu alichojibu. Anasema mimi ndio huo ufufuo na uzima. Yaani Martha alikuwa anauona kwenye maandiko. Yesu anasema mimi ndio huo uliokuwa unausoma kwenye maandiko. Lakini Wayahudi bado wameng'ang'ana kwenye maandiko. Anakuja anawaambia hivi, ninyi mmeng'ang'ana kwenye maandiko mkifikiri huko ndio kuna uzima. Mimi ndio huo ufufuo na uzima, njooni kwangu. Lakini who is this Jesus to follow? Huyu Yesu ni nani tumfuate? Who is this Jesus to follow? Mahala fulani ananichanganya zaidi, anasema sio wote wanaosema Bwana Bwana. Hiyo unasikia hayo maneno? Sio wote wanaosema Bwana Bwana watakaouona, watakaourithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kumbe vile vile kumfuata Yesu sio kuimba hapa Bwana Bwana, au sio kuja hapa kanisani kusema Bwana Bwana, au kuja hapa Grace Club kusema Bwana Bwana. Sio, kuna kitu kingine tofauti. Something different, tofauti kabisa na kusema Bwana Bwana. Havina uhusiano. Hallelujah. Takbir.
Allahu Akbar.
Huyu Yesu huyu ambaye, huyu Yesu ni nani? Huyu Yesu ambaye yeye hana dini. Hivi Yesu alipokuja kanisa lake lilikuwa wapi? Ha? Kanisa lake lilikuwa wapi? Hello? Kanisa la Yesu lilikuwa wapi? Dini yake ilikuwa nini? Huyu Yesu ambaye hana dini, nani huyu tumfuate? Mimi nataka watu wa Grace Club, watu wa Spiritual Ministry, tuwe really wanafunzi wa Kristo. Tuache hizi hadithi za kidini. Tuondoke kwenye hadithi za kidini, tuwe kabisa wanafunzi wa Kristo. Wanafunzi wa Kristo wanajifunza habari ya Kristo ili wafike mahala waitwe Kristo. Hivi unaelewa ninachosema? Yaani hivi umeshawahi kuwaza eti na wewe unaitwa Kristo? Unajua maana yake? Kristo. Pastor, Kristo. Fullness of Christ. Tufike hapo. Huwezi kufika hapo na akili za kusadiki sadiki za kidini, haiwezekani.
Siku zote utabaki kuwa mtumwa tu wa kawaida tu. Wewe ni mtumwa tu siku zote, wewe ni mtumwa tu. Kwa nini? Akili yako haijakaa sawa, bado umebanwa kwenye maandiko, kwenye scriptures. Umebanwa kwenye maandiko, scriptures ambazo zingine ni mauti matupu, na in fact nyingi nyingi zilizoko humu ni mauti. Yaani mengi yaliyoko humu ni mauti, ni magiza matupu yaliyoko humu. Japokuwa chanzo cha giza lote ni kuonyesha nuru. Halo? Chanzo cha giza lote ni kuonyesha nuru, kuonyesha nguvu ya nuru. Who's Jesus? Yesu ni nani? Mahali fulani anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Anasema njoni mjifunze, maana nira yangu na mzigo wangu Huyu Yesu huyu ambaye nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi ni nani?
Laini ni mwepesi.
Na nira yake ni nini na mzigo wake ni nini? Who's this Jesus? Huyu Yesu ni nani? Ili nimfuate, ili nimpende, ili nimkubali kwenye yale maneno niliyokuwa naimba. Huyu ni nani? Yeye ni nani? Mahala fulani anasema haya maneno. Hebu nenda kwenye Yohana 6. Yohana 6. Anza kusoma mstari wa 60.
Nitasoma. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu.
Neno la kuishi milele. Endelea.
Ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza?
Halo. Alikuwa wapi? Neno hili linawakwaza. Itakuwaje mtakapomuona mwana wa Adamu akirudi kule alikokuwako kwanza? Alikuwa wapi? Ambaye leo tunatakiwa tumfuate, ambaye leo tunatakiwa tumpende, yuko wapi? Where is Jesus? Hello? Where is Jesus? Where is Jesus? Mathayo 25. Where is Jesus? Ambaye inatakiwa tumpende, inatakiwa tumpokee, inatakiwa. Where is, anaongelea kutoka wapi? Mathayo 25. Anza kusoma mstari wa 31.
25:31 Mathayo imeandikwa. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake, na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Endelea.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu.
Hello. Njooni mliobarikiwa Endelea.
na Baba yangu. Urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Endelea.
Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula.
Rudia hiyo sentence, hujaiweka vizuri.
Kwa maana nalikuwa na njaa.
Hello. Ngoja ni kwanza. Nani alikuwa na njaa? Nani alikuwa na njaa?
Yesu.
Nani alikuwa na njaa?
Yesu.
Yesu. Hivi Yesu tumejifunza ni Mungu jamani. Yesu tena Mungu afu ana njaa tena. Si aje amwambie tu Mungu lete chakula hale. Au malaika waagize. Endelea. Endelea.
35. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula. Nalikuwa na kiu, mkaninywesha. Nalikuwa mgeni, mkanikaribisha.
Sikiliza hizo group za watu. Ngoja niziandike. It's better to list down. Namba 1, anza nalikuwa na nini?
Nalikuwa na njaa. Mkanipa chakula. Nalikuwa na kiu.
Ukapata nini? Ngoja, ukapata? Nilikuwa na kiu.
Na kiu.
Ukampa nini?
Mkaninywesha maji.
Maji. Mwingine?
Mgeni.
Mgeni. Mkafanya nini?
Mkanikaribisha.
Karibisho.
Nyingine uchi.
Nalikuwa uchi,
Yesu hana nguo, mama yangu.
mkanivika.
Mkanivika nguo, vaa.
Nalikuwa mgonjwa,
Mgonjwa, Yesu anaumwa. Wangapi wanaamini Yesu ni mponyaji? Lakini wakati mwingine huwaga anaumwa. Endelea.
mkaja kunitazama.
Mkanitazama. Visit, naweka Kiingereza hii.
Nalikuwa kifungoni,
Nyingine? Oh, mwizi. Mfungwa. Mfungwa. Yesu mfungwa huyo. Jela.
mkanijia.
Yaani kapiga chaka. Si kachomoa hela Yesu. Yesu kaiba. Mfungwa.
Mkanijia.
Ukanijia, ukaja kuniona. Endelea.
37. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha?
Hello. Where is Jesus? Yaani huyu Jesus ambaye tunamzungumza kila siku, tunampenda, tunakupokea, tunakufuata, tunakusikia, yuko wapi? Yupo kwenye hayo maandiko mnayosoma ya Wakorinto. Kina Paulo walikuwa wanaandika barua zao kwa wapenzi wao. Paulo alikuwa anamwandikia wapenzi wake wa Korinto. Anawaambia mambo yake. Nyumbani kwenu bwana, mimi nimeona kuna faraka sana. Yaani eti mtu anatembea na mke wa baba yake. Haya mambo yenu haya ya ajabu sana. Anaongea tu mambo yake, lakini sio Yesu. Yesu hayumo mle. Wewe umesikia amesema Yesu mle?
Hapana.
Hayupo. Lakini kanisa limeng'ang'ana. Wakorinto, si nini? Wewe, kwani usimtafute Yesu ukamtumikia? Kwani usimtafute Yesu ukamtumikia? Unabaki kwenye maandiko yanayokuweka kwenye vitanzi vya ajabu mpaka ndugu zako huwapendi. Mpaka upendi ndugu zako kwa sababu ya maandiko. Usichangamane na wasioamini. Sasa nisipochangamana nao wataamini vipi sasa?
Hapo sasa.
Soma.
Tena ni
Anauliza, ni lini ulikuwa na njaa? Ni lini ulikuwa na njaa tukakupa chakula? Au ni lini ulikuwa na kiu tukakupa maji? Endelea.
lini tulipokuona huu mgeni
Lini umekuja kwetu? Mbona mimi sijakuona ukigonga hodi kwetu? Mi wewe Kristo. Mbona sijawahi kukuona wewe? Nikakukaribisha. Endelea.
tukakukaribisha, au uchi
Lini wewe lini ulikuwa huna nguo Yesu? Mimi najua wewe ndio Bwana wa mabwana. Inakuwaje leo uwe uchi? Au yaani watakatifu wanashangaa ya maneno ya Yesu. Endelea.
tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona huu mgonjwa
Yesu, sisi tunajua wewe ndio Bwana wa mabwana, unatibu magonjwa yote, umetuagiza tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Limekuwaje tena wewe umekuwa mgonjwa tena? Mbona unatuchanganya? Endelea.
au kifungoni tukakujia?
Au lini ulifungwa? Kwa sababu sisi tunajua wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Wewe Bwana, wewe ni mtu wa haki, huwezi kufanya, huwezi kupiga njinga, huwezi kuiba, huwezi kufanya nini. Umekwendaje kufungwa? Imekuwaje umefungwa Yesu? Endelea.
Na mfalme atajibu akiwaambia,
Mfalme nani huyo?
Yesu,
Kristo anajibu. Hebu sikiliza Kristo alichojibu.
amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Amini nawaambia. Halo. Halo. Kadri ulivyomtendea yule ndugu yangu aliye mdogo, ulinitendea mimi. Wewe unakutana na wangapi katika hizo group na unatakiwa uwatendee? Alafu leo unakuja kuimba hapa kwamba unampenda Yesu. Leo unakuja kuimba kwamba wewe unamfuata Yesu. Wewe ogopa, Peter, ogopa. Yesu gani wewe unayesema unampenda wakati amekuja kwako anakuambia naomba hela tu nipate kula chakula tu leo, umemwambia sina hela wakati mfukoni una 10,000. Aliyokuja pale sio yule uliyomuona, alikuja Yesu. Yesu ndio alikuja kwako. Ustaz, Yesu anakuja kwako mara ngapi? Mara ngapi?
Na unamuignore kwa sababu tu alivyo, unasema watu wengine hawa bwana omba omba hao bwana wasumbufu sana. Hebu funga kioo bwana. Nalikuja kwako Tazara nikakugongea dirisha nikakwambia naomba unisaidie, ukunipa hela. Nalikuwa na wewe kwenye daladala nikakuomba unilipie nauli, ukasema huna pesa, lakini ulikuwa na 100,000 mfukoni. Yesu, unajua nyie mmemfikiria Yesu fulani wa ajabu. Yesu ndio huyo aliyo jirani yako hapo. Kristo yuko, yani hapo ulipokaa yupo pembeni. Yaani ukimtafuta mwingine imekula kwako. Yaani ukimtafuta mwingine imekula kwako. Kristo yuko na wewe dakika zote, wakati wote, kila unapotembea yuko na wewe. Yuko ndani yako, yuko pembeni yako. Na kila wakati anaongea na wewe, lakini wewe umekuwa mkaidi mno, unarifaa tu maandiko. Yaani ukitaka kumsoma yeye unarifaa tu maandiko. Ana nilikuwa natafakari maandiko hapa. Yaani nimemwona Bwana leo. We acha uongo bwana, we bwana. Wewe ulikuwa unasoma barua za Paulo alikuwa anawaandikia Wakorinto. Hukusoma Yesu. Yesu sio wa Korinto bwana. Yesu sio wa Korinto. Yesu sio wa Korinto. Kabisa. Yesu sio wa Thesalonike. Hapana, wale walikuwa ni watu tu wameandikiwa tu, walikuwa waamini. Wanaambia msiwe kama watu wasioamini. Mjue kwamba Bwana atakuja mawinguni. Alikuwa anaandika tu Paulo barua, anawaandikia tu wale ili waamini, lakini sio Yesu. Neno akafanyika kuwa mwili, tukauona utukufu wake. Neno akafanyika kuwa mwili, tukauona utukufu wake.
Mwili wake.
Anasema kama mtaniamini kwenye hivi vitu leo nawaambia, mtaamini vipi mtakapoona nikirudi kule nilikokuwako kwanza? Alikuwa huko kwanza wapi na leo yuko wapi? Leo yuko katika huyo mtu yuko pembeni yako. Hebu muangalie huyo pembeni yako. Wewe muangalie tu. Ndani yako yupo Kristo. Huko alipokuwako kwanza yuko humo. Sasa wewe mtafute Yesu mwingine wa kumtumikia, utashangaa, yani utashangaa. Nataka nibarikiwe, yani mimi, yani ikitokea Bwana akija hapa sasa hivi, we, yani nitamtumikia mimi. Yani we acha tu. We wacha, kila siku yuko na we na umtumikie hata siku hii. Acha maneno yako Bwana. Who is Jesus? Who is Jesus? Jesus sio maandiko haya, narudia na ninasema very boldly, naongea na watu online, nakwambia look here guys, Yesu sio haya maandiko. Hizi ni barua Paulo nyingi zipo. Paulo alikuwa anawaandikia watu wake tu, huko alikuwa anawafanyia, anawaandikia tu barua, sio Yesu. Alafu vitabu vingine alikuwepo mtu mmoja anaitwa Marko, Yohana, Mathayo, waliripoti tu taarifa fulani za kiuandishi kuhusu Yesu, lakini sio Yesu. Waliandika tu Yesu kwamba alikula ugali akamaliza akanawa mikono akaondoka, afu akaenda akaongea nao wale. Wale walivyoongea nao wakamstaajabu sana maneno yake aliyoongea, lakini sio Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hebu tumtambue Yesu kwa jinsi hiyo. Mara fulani wakasema, Paulo akasema, akanawaandikia jamaa zake fulani huko. Anambia hivi sasa hatumtambui tena Yesu kwa jinsi ya mwili. Hiyo ulishasoma hapo mara. Sasa mpaka leo mbona tunataka tuanze kumtambua Yesu kwa jinsi ya mwili? Tunamwaza Yesu fulani. Hatumtambui kwa jinsi ya mwili. Kwa sababu Yesu ni roho, Kristo ni roho. Na huyo roho anakaa ndani ya watu.